Kuomba ni msamaha tu. Mi sina maneno.
Msamaha gani? Msamaha gani?
Hata Rafu ukimpata mwambie mi ni mtu mzuri kabisa, hata nimeacha mambo yote, nimeacha mambo yote, nisamehe tu na uambie Rafu akuje.
Na si umesema saizi ndio umesema uko na Rafu? Nikusamee aje?
Si ya makosa yote unaona kwangu, unisamehe
Kwani umebadilika?
kabisa kabisa. Mi nimebadilika kabisa, mimi sina ubaya, hata sina madawa zozote kwa mwili yangu, sina, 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 hata mkono ndio hii sina.
Tangu lini? Umebadilika tangu lini? Tangu lini?
So mi nimechange na nilikuwa nataka ulete Rafu tuongee.
Ah ah, fanya hivi, niongeleshe, niende niongee na yeye.
Basi hii chuma utachukua
Nichukue kwa nini ulichukua?
upelekee Rafu.
Ah?
Chuma iko sawa, haina kitu yoyote.
Hebu ngoja ngoja nikuulize.
Eh?
Ngoja tu nikuulize. Umebadilika lini? Kuanzia lini?
Niko karibu na wiki moja.
Hello guys, ni Eric hapa na sijui niseme aje. Nimekuja kuwapea update vile tunaendelea. Kwa mlisikia vizuri, Rafa alinyang'anywa ile ni stick yake ya kutembea na goons yenye Mama Shifuna alitutumia. Sasa sijui Mama Shifuna anataka nini, sijaelewa huyu mama anataka nini na sisi. This time singekuwa Raf naye angeenda. Yaani huyu mama anachukua tu vijana wanne wenye wamejaza. Nashangaa tu sijui. Hey. Ai, acha tu niwaambie tunaendelea poa, at least tumepata place pa kulala. Unajua tu vizuri hatuwezi rudi kwa ile nyumba vile hao wasee walikuja huko. Tumetoka. Acha kaa Raf baada nalala kidogo nikachukua katoto kengine hapa amenishikia hapo kamera. Vile umeisikia tunaendelea poa. Asanteni kwa maombi, nashukuru sana kwa maombi yenyu, umetuombea. Mungu anatulinda. Na pia napiga asante sana kwa Pastor Joshua kwa kuwa najua vitu vizuri ametuweka tu kwa maombi. Kila mahali aliko anatuweka kwa maombi, anatuombea. Na tunaona uzuri wa Mungu. Mungu anatusaidia tu sana. Kwa vile jana mimi najua tu Mungu ndiye alitusaidia tu jana. Mungu ange hey. Sijui sasa tungesema nini sasa. Hey. Najua tu kila kitu kitakuwa sawa na I believe kila kitu kitakuwa sawa. Na hata plan za huo mama tunafuatilia, hata yeye siku yake itakuja, tutamuangamiza. I'm very sure hivi tu karibuni tutamuangamiza. Na another thing, sijui niseme aje, kwa tunajaribu kutafuta yule nini wa nyumba kumi, tujaimuona, sijui ameenda wapi, sijui ametumwa wapi na Mama Shifuna. Je, tunataka tu kuanze kuwaua. Mimi naye saa hizi niko na roho juu, roho yangu iko juu sana. Vile nimeona vile chenye walitufanyia juzi, mimi nataka tu huu ni wa kijiji, mzee wa kijiji tumalize. Then hiyo biashara Mama Shifuna lazima tutumalize. Natumai hivi karibuni hiyo vile Mungu atatulinda, najua tu. Na atatuongoza tu tufanye tu vizuri. Na natumai mnazidi kutuombea. Unajua tu kazi yenye tunafanya si kazi rahisi, ni kazi ngumu tu sana. Zidi kutuombea kila time.
Nasi pia tunaongea na huku. Najua kila kitu kitakuwa sawa. So I think kitu majioni hivi Rafa atakuwa ameamka, atawaongelesha. Kwa sikuwa nataka ni mnini? Sikuwa nataka nimuamshe, alikuwa analala. Alikuwa amechoka. Unajua alipigwa pia kidogo before tuache hiyo stick yake.
Aya.
Kwani cameraman
We, kamutu.
Cameraman wewe huwezi ongea ati kuna mtu anatembea huku.
Ya? Nakuuliza umekuja kufanya nini?
Yaani huwezi kutupea amani, si ndio?
Amani gani Eric nimekupea?
Ha?
Mimi ndio imekuleta.
Mimi nimekuja kuongea, basi nimekuja kuomba.
Nani amekuambia niko huku?
Mimi nimekuja, we sasa nani amekwambia niko huku?
Hata nilikuwa biashara yangu, sijui tunaongea nini na wewe?
Huu mama, huu mama.
Mama ni nani? Si mimi ni mama yako.
Wewe si mama, nilikwambia wewe si mama yangu.
Aya, Eric,
Na sitamani.
ngoja nikuulize.
Unaniuliza nini?
Nakuuliza tu. Umempeleka wapi?
Nani?
Sawa.
Na mimi sijui mtu kama Rafa. Sijaisikia.
Si wewe ndio umembeba juu hii muti ni yake.
Ona. Si uko na stick yake?
Mimi si kiwete. Eh.
Si ulituma watu wako wamchukue? Uliza watu wako place yako. So wapigie uwaulize. Ha? Si ulituma watu wako wampige?
Eric, unajua nishakuanga mtu mzuri. Hata ndio sababu unaona niko na hii scratch ya Rafu. Hata Rafu tunaongea.
Au mnaongea na Rafa?
Na hata tumekuwa naye sijui ameenda aje.
Umekuwa na yeye saa ngapi?
Kwani kitu nimetoa?
Unataka kujaribu ona, unataka kujaribu kunichanganya, si ndio?
Ona. Mimi?
Si wewe ndio ulituma watu wako wakachukua hii kitu wade wakapiga Rafa.
We. Mimi?
Eh.
Hapana. Si umekujia ama?
Mimi sijakuja hiyo kitu. Mimi nimekuja hapa kutu kuongea.
Tuongee aje?
Mimi nilikuwa naongea tu vitu zangu, natengeneza tu vitu zangu.
Kwa hivyo sio mimi ulikuwa unakujia.
Mimi sijakuja. Sasa nakuja, kwani unaishi siku hizi unaishi huko?
Si mimi nilikuwa natembea.
So ukitembea najua place unatembeanga.
Si ndio huku? Mimi nilikuwa natembea. Kwani hata naangalia ile shimo kuna kitu niliweka ndani. Sasa sijui kulienda aje.
Sasa nikuulize, hao watu wako si wenye ulituma kwa wapige Rafa.
Sasa unaniuliza aje? Watu wa gani?
In fact si hata wapige, wa kidnap Rafa.
Wewe ulikuwa hapo. Wewe ulikuwa hapo.
Mimi sijui.
Wewe ulikuwa hapo.
Sijui.
Na kwanza nikuulize Eric, kwanza tu nikuulize.
Nataka kuniuliza. Eh?
Nilisikia kitu kama wewe. Wewe ulimbeba ukampeleka wapi?
Mimi sijui. Mimi sijaiona Rafa, sijui place yako, sijui analala wapi.
Eric, unajua nimekuwa mtu mzuri.
Hiyo uzuri yako ni yako, si yangu. Mi pia mi tu ni mtu mzuri tu kivyangu.
So,
Eh.
huwezi niongelesha kama mama yako.
Ah, mimi nilishakwambia kitambo wewe si mamangu. Vile ulianza kufanya biashara ya kuuza watoto, ndio niliacha.
Wewe umeshaniona nikiuza watoto? Umeshainiona nikiuza watoto Eric?
Hebu rudia.
Umeshainiona? Ama umepata hata mtoto nimeshika hivi venye nimeshika hii chuma kwa mkono ati naenda kuuza?
Unadhani mimi sina macho?
Eric, mimi unaona kutaka uniongeleshe pale.
Mimi ni kipofu?
Wacha nikwambie kitu moja Eric. Ile kitu naweza kukuomba ni msamaha tu. Mimi sina maneno.
Msamaha gani? Msamaha gani?
Hata Rafu ukimpata mwambie mimi ni mtu mzuri kabisa, hata nimeacha mambo yote.
Na si umesema saizi ndio umesema uko na Rafu?
Nimeacha tu kabisa mambo yote. Nisamehe tu na uambie Rafu akuje.
Nikusamee aje?
Sio makosa yote unaona kwangu unisamehe.
Kwani umebadilika?
Kabisa kabisa, mimi nimebadilika kabisa. Mimi sina ubaya. Hata sina madawa zozote kwa mwili yangu, sina, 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 sina.
Tangu lini?
Hata mkono ndio hii sina.
Umebadilika tangu lini? Tangu lini?
So mi nimechange na nilikuwa nataka ulete Rafu tuongee.
Fanya hivi, niongeleshe, niende niongee na yeye.
Basi hii chuma utachukua
Nichukue kwa nini ulichukua?
upeleke Rafu.
Ha?
Chuma iko sawa, haina kitu yoyote.
Hebu ngoja nikuulize.
Eh?
Ngoja tu nikuulize. Umebadilika lini? Kuanzia lini?
Niko karibu na wiki moja.
Ti wiki moja.
Tafadhali tafadhali tu Eric, mtoto wangu.
Uko sure umebadilika?
Siwe ni mtoto wangu, ni nini?
Ndio nakuuliza uko sure umebadilika?
Nitakwambia aje.
Uko sure?
Mimi niko sawa. Hata nikitembea huku nilikuwa natembea nikipatana na mtu mwenye anajua kwenye Rafu anaishi, nimpatie hii chuma amrudishie, nimsaidie.
Watu si wajinga bana. Watu si wajinga.
Nimefanya nini?
Ah,
Nimefanya nini?
nikuulize, nini imefanya hadi ukabadilika?
Hmm? Ni wewe mtoto wangu umefanya nibadilike.
Mimi kiaje?
Eh? Sina mtoto mwingine isipokuwa Sifuna na wewe. Na wewe lazima nikuheshimu nibadilike tu.
Ah, watu si wajinga.
Na hata ukipatana na Rafu mwambie tu anti yako saa hii ako sawa.
Watu si wajinga. Hiyo ni uongo.
Si utamwambia hivyo?
Hiyo ni uongo.
Utamwambia?
Sijakubali. Ah, hiyo ni uongo, uongo.
Tufanye aje Eric? Hebu niambie tufanye aje? Mimi nimekuja kukuomba msamaha na nimekuletea hii chuma. Nisamee tu pelekee Rafu.
Sawa. Mimi naye kukusamea sio shida.
Si unisamee basi niamke.
Nakusamea.
Umenisamea?
Nimekusamea. Sina ubaya na wewe.
Ni mzuri kama umenisamea.
Lakini nisikize.
Asante.
Hiyo kitu ndio sichukui.
Kwa nini?
Si.
Sasa Eric unataka nikuongelesha aje?
Acha tu tutasaidika tupate ingine. Hiyo yako si ulikuwa unaitaka? Si ulikuwa unaitaka? Baki tu nayo.
Mimi sikuwa naitaka, nimeletewa. Imebaki mahali. Nikaambiwa ni harafu.
Umeletewa imebaki mahali.
Mimi hata sijui mlikuwa mnakimbia nini.
Na hao watu sasa nikuulize, hao watu wenye wamekuletea, wamekuambia tu walifanya nini?
By the way, mlikuwa mnakimbia nini? Si ni wapita njia.
Walitufanyia nini? Wapita njia.
Washainionanga na Rafu kitambo na wewe kitambo.
Sasa nikuulize.
Nikaitwa Mama Eric. Unajua hii chuma ni ile ya mtoto wa sister yako. Nikauliza ulitoa wapi?
Oh. Bana, watu si wajinga, mimi nakwambia hivyo, watu si wajinga. Najua plan yako.
Sasa unataka kuniambia mimi ndio nilikuwa nimetuma wakuje wakidnap Rafu?
Wewe. Unadhani sijui? Najua kila kitu. Najua.
Eric, wacha nikwambie kitu moja.
Nini?
Simama tu hapo tuongee.
Ah ah.
Wewe ni mtoto wangu. Sasa unaenda wapi?
Ongea tu ukiwa hapa.
Unaenda wapi?
Yo, ongea tu ukiwa hapa.
Kile kitu unifanyie ya maana, si uchukue hii.
Sasa nimekuambia Mungu atatupea ingine.
Juu wameniletea na ninajua huyu mtoto wa dadangu atateseka, si umpelekee tu.
Acha tu tuteseke. So uko na pesa? Baki tu na hiyo yako. Najua nakujua vizuri, si ati sikujui. Umekuja tu kujipendekeza ili uanze kutuangamiza. Nakujua vizuri.
Kwa hivyo hata wewe umenichukua mtu mbaya kabisa.
Nakujua. We, mimi.
Eric, kwa nini unielewi mtoto wangu?
Hey. Hey. Unyewe siku hizi sikuoni vizuri. Hata najaribu kufikiria, mbona nafikiria sana. Ni kama wewe ndio uliua dadi.
Sasa niliua dadi, nilimuua na wapi? Mambo na baba imetoka wapi? Na hii chuma ndio nimekuletea upelekee Rafu.
Ndio nakwambia mimi sikuoni vizuri siku hizi.
Unajua hata ningejua uko na mambo mingi, mimi ningeendelea na shughuli zangu. Eric.
So endelea na shughuli zako, hata mimi niendelee na zangu. So endelee.
Wewe unafikiria nitakupembeleza?
Enda.
Hutaki?
Enda nayo. Unadhani sijui uchawi yako? Ukishapelekea mganga ndio uniletea ati nipelekee Rafu.
Mimi sijapelekea mganga kitu yoyote. Wewe umejuaje nimekuwa kwa mganga?
Watu si wajinga. Watu si wajinga. Nishabe, babu, babu yakuletea, yakuletea. Nishaona. Najua. Najua.
Alafu mambo na baba inatokea wapi kwa hii chuma ya Rafu?
Nishapaka. Nini?
Mambo na kuwa babako inatokea wapi chuma ya Rafu?
Nishaanza kufikiria vile. Cause dada hakukufa vizuri. Najua hakukufa vizuri. Najua.
Eric, kwa nini saa ingine unaniwekeleanga mzigo yenye si yangu?
Ndio
Babako akikongwa na gari pale Kondele.
ndio hiyo.
Mimi nilikuwa nalimia mama mwingine anilipe 200.
Ndio hiyo. So from ona, sikia, sikia.
Mimi mama Eric na kifo ya baba Eric ilinitoa wapi?
Tangu akufe umepata wapi pesa? Tangu akufe umepata wapi pesa?
Na si nilikwambia nilipelekwa na mwanaume mwingine tukasaa naye Shifuna.
Sawa.
Ni nini tunaulizana?
Hapo ndo tulipata pesa. Hapo ndo tulipata pesa.
Utachukua hii kitu ama uchukui?
Sitaki. Sitaki. Enda nayo.
Unajua hata ningejua ni ujinga uko naye hapa, singekuja kukuongelesha.
Niache tu huyu ujinga yangu.
Ah, kwenda huko.
Nimekwenda, nimekwenda.
Kwenda. Kwani unafikiria ukiniongelesha ama ukikosa kuniongelesha nitakosa kupumua?
Nimekwenda. Hata mimi nitapumua.
Nakupea hii kitu pelekea Rafu na kataa.
Sitaki. Enda na uchawi yako pole pole.
Sasa nikuwe mchawi.
Enda tu na hiyo uchawi yako.
Kwani unafikiria nitakupembeleza?
Enda. Camera.
Utabeba Rafu kwa mgongo mpaka mgongo iwake. Unaona?
Acha tu mgongo wangu wa.
Utabeba Rafu kwa mgongo mpaka mgongo iwake. Hakuna mahali mtatoa pesa ya kununua hii ng'o.
Sawa, nimekubali. Acha tu mgongo wangu wake. Acha tu.
Nimekuambia Eric, na itakuja kufika siku nitafute.
Acha, acha. Sitakutafuta. Sitakutafuta. Wewe cameraman, huwezi niambia tu huyu mama ako hapa.
Tuende. Wewe pia huwezi niambia tu mama alikuwa nyuma yangu. Ha? Ati nataka kunyanya ipelekea Rafu. Eh, nitamfunika. Cameraman, twende.